Ndugu zangu, swala la riziki ni swala ambalo linamuumiza sana binadamu kichwa chake, na ndio maana ni mada yangu pendwa katika maisha. Mimi nimeona baadhi ya miujiza kwenye maisha yangu, especially kizazi hiki cha sasa hivi kinatakiwa kukumbushwa sana kwenye hili swala, kwa sababu tumetolewa kwenye imani ya Mungu ndo anayeturuzuku, kuletwa kwenye juhudi binafsi, kuamini kwamba kila unavyofanya kazi, kila unavyokwenda mbio wewe ndio wewe unapata na sio Mungu. Kwa hiyo chora na mimi hii picha. Binadamu umeshaidiwa riziki yako kuanzia kuzaliwa kwako mpaka siku yako ya kutolewa roho ya kufa, ndio mwisho wa riziki yako. Kwa hiyo ipo. Twende na mimi. Wewe ulikuwa ni kiumbe ndani ya tumbo, umezaliwa, kulikuwa na malipo pale, hujalipa wewe, lakini maisha yako yamekuendea. Ukaanza kunyonya, ukalishwa, ukatambaa, ukatembea, ukasoma. Haukuwa na mipango, madili, kazi wala mishe. Upo tu, lakini yako yanakuendea mwanangu vizuri, maisha yako yanaenda. Unadhani nani alikuwa anaendesha hayo maisha? Hata kama ni kupitia wazazi wako, nani alikuwa analeta riziki yako wewe? Kwa nini binadamu tukifikia kipindi ambacho tunapewa ufahamu na Mungu kidogo na kauwezo na kamtaji, tunajiona kwamba sisi tunaweza tuka control maisha yetu na tukapata kwa nguvu zetu? Sijaelewa kwa nini. Sijaelewa kwa nini fikra hii inatujia binadamu na tunaacha kuamini kwamba Mungu ndo anaturuzuku. Kwa sababu tumeshaambiwa katika kitabu kitakatifu, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu humruzuku mja wake kwa njia ambazo yeye hasiotarajia. Waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, na anayeweka matumaini yake kwa Mwenyezi Mungu basi yeye ndo msimamizi wake. Inna Allaha balighu amri, Mwenyezi Mungu ndiyo anayeendesha kila kitu yani kwenye hii dunia. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra, Mwenyezi Mungu alishajalia kila kitu katika kudra, mambo yalishaandikwa. Ushaelewa? Cha kuzidisha hapo labda ni dua, uombe dua maisha yako yabadilike, kama unataka ziada, kama unataka nini. Lakini anaambiwa hivyo yule ambaye Mwenyezi Mungu ameshakuahidi wewe katika kitabu chake kitakatifu, kama unakifuata na kama unao imani. Lakini anamwambia yule ambaye juhudi zake nyingi na jitihada anapigana na nafsi yake kufanya vitu kwa njia ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yeye ameshakwambia usiwe na hofu yoyote, mimi nitakupa. Hii ilitokea kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu alikuwa anaitwa Auf bin Malik. Mtoto wake alikamatwa na makafiri, akawa anateseka, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nifanye nini? Akamwambia wewe na mke wako na washaurini mumche Mwenyezi Mungu na mukithirishe maneno ya kusema la haula wala quwwata illa billah, hakuna maajabu wala nguvu isipokuwa kutoka kwa nani? Mwenyezi Mungu. Alipewa usia huo, na kweli mambo yake yalikwenda, mtoto wake akaja akaachiwa na wakaishi maisha mazuri. Kwa hiyo cha kufanya ni kutoka kwenye imani ya kwamba wewe nguvu zako ndio zinakupa. Angalia maisha yako. Yupo mtu anaamka asubuhi alfajiri anafanya kazi kuliko wewe, wewe umemzidi kipato. Always kwenye maisha kuna mtu umemzidi kipato na anafanya kazi kuliko wewe. Je, kama ni nguvu zetu, kama ni maisha wewe unaweza kuyabadilisha, kwa nini yule ambaye wewe anakuzidi kazi, wewe umelala, hana maisha kama wewe? Ujiulize maswali. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kujikumbusha tu kwamba Mwenyezi Mungu ndo anaitupa. Kwa hiyo juhudi zetu nyingi zinatakiwa ziwe kwa njia ya Mungu kuliko kuamini nguvu zetu na mishe zetu ndio zinatuendeleza. Swala la riziki ni swala la ajabu sana, na tukikaa tukizungumzia hapa tutakaa hata siku 70, 80 hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo cha kufanya ni kukumbushana ya kwamba imani zetu nyingi zinatakiwa ziwe kwa Mungu kuliko binadamu wenzetu na nguvu zetu, especially hiki kizazi chetu cha sasa hivi.